Na miaka kama 20. Mindo ke, mindo ke, mindo kenyonyo, mindo ke, mindo ke, mindo kenyonyo, nyo, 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 mindo nyo, wanyo, wanyo, nyo, nyo.
Inatosha kidogo, umeambiwa kidogo.
Kidogo tu.
Sio ukaua vibe, umeambiwa kidogo.
Tumepata exclusive interview na vijana kutokea Arusha. Hawa wanaitwa Kizazi OG na hawa wamejitofautisha na wengine, na kauli mbiu yao ni vijana chapa kazi. Tumezungumza nao, wameweza kutuambia mambo mengi na wamesema kwamba lengo lao kubwa ni kuhamasisha vijana wengine kuachana na matukio mbalimbali ya kiuhalifu pamoja na kufanya kazi halali ili kuweza kujipatia kipato. Sasa pamoja na hayo pia tumekutana na kijana kutokea Arusha ambaye anasema kwamba yeye ni mfupi kuliko wote. Tumezungumza naye, ameweza kutuambia kazi ambayo anaifanya, lakini kundi zima limetuambia zaidi linajihusisha na biashara ya kuuza nguo.
Oh, hii ni Kizazi Kizazi OG, Kizazi OG.
OG.
Tumekuja kivingine bana, kuna watu wanaleta fezea na sisi hatutaki fezea. Kizazi OG ni kisima cha burudani. Kama hujatufollow ukatufollow hapo, kama hujatucheki katucheki hapo Kizazi OG, Kizazi OG kila mahali hapo, Instagram, TikTok, yani YouTube, cheki nyimbo zetu. Sisi ni wasanii wa kuimba, sisi ni wadudu tunaojielewa. Au mnasemaje wanangu? Kenyonyo, unasemaje Kenyonyo?
Baba ni OG, au ni OG, OG.
OG kabisa, au sio? Tuambia tutaki ubalangasha.
Hatutaki ubalangasha yani, mienda hiyo.
Kisha yenyewe. Ishaenda. Unasemaje mwanangu Mstari?
Hakika mwamba.
Yo, sisi ni wasanii wa kuimba na sisi tuko kwa ajili ya kuwapa burudani mashabiki wanaopenda mziki. Kwanza mziki wa kaskazini, sisi ni kisima cha burudani na watu ambao mlikuwa mjui mjue sasa. Wasitufananishe sisi na washamba kabisa. Sisi ni kisima cha burudani, Kizazi OG, Kizazi OG, karibuni sana yani. Mbali na muziki tunafanya biashara. Tunafanya biashara ya nguo.
Sisi nguo tunauza mitumba kama mitumba zingine, mitumba yetu ni classic grade.
Yes.
Hizi ni lebo zetu, ndio maana kusema sisi kwamba tuko tofauti, tumekuja kitofauti kabisa. Sisi ni logo kama ambapo ukiangalia hapa, hii ni Kizazi OG, ina logo ya YouTube, Insta, Facebook na TikTok ziko pale.
Ni Kizazi OG, Kizazi OG. Instagram na TikTok.
Na ndio maana sasa sisi kama sisi Kizazi OG, mwanzo tulikuwa tunajiita Kizazi Katili kutokana na majanga yanayotokea mara hapa mara hapa, matuma zimekuwa ni nyingi, ndio maana tumeamua kubadilisha jina na kujiita Kizazi OG. Na hata ukiangalia watu wanahukumu bila kutazama ndani kuna nini. Ukiangalia hata nyimbo zetu nyingi zina maudhui ya kwaya, ina maudhui ya kusifu.
Na bado tuna nyimbo zingine tunaziachia hivi karibuni.
Na ndio maana
Kuna nyimbo zetu tatu chafu tunaziachia hivi karibuni kabisa, kwa hiyo mkae tayari. Tuna upload moja YouTube na kwenye mitandao mingine ya kijamii yote. Sema kuna style ambayo tutaanzisha upya ya kwetu sisi, tutakuwa tuna upload muziki kwenye link yetu, tunakutumia sisi, tunakutumia namba, unatutumia pesa, tunakutumia linki na password ya hiyo linki. Unafungua unapata ngoma zetu hizo mbili, hiyo moja, yani kwenye hizo tatu chafu unapata hizo mbili chafu. Hizo ni ngoma sio chafu uchafu, yani ni kali, yani ile tatu fezea, tatu kwere, yani tatu, yani unyama yani kabisa. Yani waendelee kutufollow hapo Kizazi OG.
OG.
Huyu anaitwa Mr. Kenyonyo. Gote, wewe ni Kenyonyo.
Mimi ni Kenyonyo.
Kutokea Kizazi OG.
Kutokea Kizazi OG. Mimi ni Kenyonyo kutoka Kizazi OG. Kazi yangu mimi kubwa ni na niko na grupu la wenzangu hapa nini, Kizazi OG au sio? Tunaimba wote nini? Ni kama wasanii au sio? Tunapenda kufanya vizuri pia ili na watu wengine watuone, waendelee kutusapoti, waendelee kushare na kucomment hivyo. Naimba kinyama. Mindo ke, mindo ke, mindo kenyonyo, mindo ke, mindo ke, mindo kenyonyo, nyo, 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 mindo nyo, wanyo, wanyo, nyo, nyo.
Inatosha kidogo, umeambiwa kidogo.
Kidogo tu.
Sio ukaua vibe, umeambiwa kidogo.
Mimi ni mtu tu wa kawaida nadhani. Kwa wanavyonichukulia hivyo tu, labda wanavyoniona kwa muonekano mwingine huu tofauti kabisa. Amna, wananichukulia tu hivi hivi kawaida tu kama Kenyonyo, Kizazi OG. Duniani kote tu. Yaani kuna wengi duniani.
Lakini kama mimi hakuna.
Kama mimi hayupo, lakini ila wapo wengi.
Plani zetu sasa. Plani zetu sisi ni kutengeneza, kubadilisha kwanza CV mbaya. Hiyo CV mbaya inakuja kwenye dunia yetu ya Arusha. Hiyo CV tunataka tuiondoe kabisa, kwa sababu sisi ni watu safi, ni watu ambao tunajielewa. Hatuwezi fananishwa na watu ambao sio. Ukiangalia sisi wenyewe tuko classic, tunatumia gharama kwa kazi tunavyokaa kwamba tunafanya kazi. Hamna mwizi anaweza fanya kazi. Umeona, ukifanya kazi hautakuwa mwizi. Ukishafanya kazi utapata pesa, na ukipata pesa unakuwa umechoka, unapumzika, au umetaka kwenda kutumia ile pesa yako kuenjoy. Hebu.
Hauwezi ukafanya vitendo vya kihalifu ambapo una kazi yako ya msingi na inakuingizia kipato. Ijapo hata kama kidogo, lakini kama kikiweza kukidhi mahitaji yako, sidhani kama kuna mtu anaweza kaenda akamkaba mtu, akaniga mtu, hiyo inakuwa haipo. Na ndio maana aim yetu sisi kama Kizazi OG ni kubadilisha zile fikra za watu walivyokuwa wanafikiria kwamba Arusha ni kwa ajili ya watu wahuni tu, wanavaa manguo ya ajabu ajabu. Ni hivyo tu yani bro.
Huyu anaitwa Rara.
Katika moja na mbili hapo, katika moja na mbili hapo, hii ni kizazi. Si ndio tunachana mbaya, ni sisi tunaimba kama Kizazi OG. Kuhusu sasa hiyo Dangote sisi wenyewe katika moja na mbili, ndio maana jina letu lilikuwa inaitwa Kizazi Katili. Ile katili tukaondoa. Sasa tunajiita Kizazi OG. Kumaanisha sisi wenyewe hatutaki fedhea. Kumaanisha hatutaki nini? Fedhea. Yaani kumaanisha hiyo jina yenyewe sisi tumeikataa katili. Kumaanisha yenyewe tumebidi tubadilishe. Na sisi tungemkuta katika moja na mbili, sisi tungemfanya sausage kwa sababu sisi ni hakika kamili.
Yenyewe amechelewa sana kutu. Yaani unajua tumechelewa sana kuja kujua hizo habari zake. Yaani huyu jamaa, yaani tumekuja kujua hizo habari baada ya kusikia ameshauawa, sio bado anapumua, sio nini. Sasa imekuja kuwa dakika ya mwisho mwisho, lakini alikuwa anasumbua sio ni wapi huko, sio hata ni nje ya Arusha, hatujui. Ni kama hatujui, ni kama ni kijijini kwao, sio ni wapi. Kwa maana sisi ndani ya dunia ya Arusha sisi tuko peaceful, tuko amani. Watu wa Arusha hatujasumbuliwa. Yaani sisi tuko na amani kabisa, ndio maana hizo fedha zao nataka kuleta tumepingana nazo kabisa.
Wewe Kenyonyo ungemfanya nini? Kenyonyo ungemfanya nini?
Yaani mimi ningemkuta ningemfanya mbaya yani.
Alafu Kenyonyo najua chakula yake nini? Mayai ya dragon.
Kwisha.
Yeah. Ya dragon na Yeah, na kasa Pluto.
vigoli gold. Bahari ya magiant.
Kwisha.
Mimi na umri wa miaka 3 hivi. Uhalisia. Na miaka kama 20. Biashara. Mwenyewe nafanya biashara hiyo ya mitumba. Hivyo nguo za mashati ya wakubwa na nguo za watoto.
Bana, hii bana, kama unavyoona hapa hivi wenyewe tuna maujumbe ya kutosha. Mengine amemisi lakini hapa yenyewe inatosha. Kwa sababu tunaanza na Mungu kwanza. Si unajua? Mungu ni kwanza. Mungu kila mahali tunamtanguliza Mungu mbele. Sisi ni wale wadudu safi, tunamtambua kwamba Mungu yupo. Kama nyinyi hamuelewi, sisi tunaelewa. Hii ni Kizazi OG. Kama unaona ni Kizazi OG, tumebadilika. Sio kizazi katili tena, ni Kizazi OG. Kizazi OG ni kisima cha burudani manzie, mkatufollow kila mahali. Sasa hapa wote kazi ni kwamba hatutaki mtu hata mmoja akae nyumbani. Kila mtu aende kazi. Kila mtu aende kazi. Hamna semaje? Wote tukiwa kazini hamna mtu ataibia mwingine. Wote tupige kazi. Yaani tukipiga kazi kila mtu anakuwa na majala, na tukiwa majala wote inakuwa ni uhakika tunaishi maisha safi. Hamna kunyongana, hamna kuuana, hamna mambo ya uhalifu kabisa. Hatutaki ubalangasha. Hiyo ubalangasha yenyewe ni nyimbo yetu mpya kwenye tatu chafu, hiyo tumewaibia moja. Nyimbo kwenye tatu chafu. Kuna kwamba tatu chafu tunaachia. Hatutaki ubalangasha. Ni kwamba hatutaki mambo ya ovyo ovyo, haya mambo yasiyokuwa na msingi, mambo ya ajabu ajabu, ni yani vitu ambavyo visivyoeleweka tu, yani ubalangasha yenyewe hatutaki. Hiyo ni fezea yenyewe, fezea kinyama. Hana mbili kwenye moja. Hamna mbili kwenye moja. Hamna mbili kwenye moja, ishaeleweka kwamba hivi vyote tulivyosema hapa ni kwamba hamna mbili kwenye yote imeeleweka. Hiyo ni direct moja kwa moja, ni Kizazi OG, Kizazi OG ni kusha. Yesu Yesu.
Yes.
Yesu Yesu.
Yesu.
Yesu Yesu.
Yesu.
Yesu Yesu.
Yesu.
Unamjua Yesu?
Yesu.
Unamjua Yesu?
Yesu.
Unamjua Yesu?
Yesu.
Unamjua Yesu?
Yesu.
Hajavutaga bangi, hajalaga mirungi, hajapigaga tungi, alichukua dhambi, tuzidi kumsifu.
Yesu. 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 Yesu.
Alifufua wafu, akaponya vipofu.
Yesu. Yesu.
Sifa na utukufu ni kwa Kimbilia kwa utatulia kwa utolia kwa Ng'ang'ania kwa mambo sawa sawa, eti mambo sawa sawa, Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa.
Yesu. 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 Yes. Sawa.
Kizazi OG, Kizazi OG.